Mariamu, kumbe wewe ni mgumu kuelewa eti? Nimekwambia nini na hapo unafanya nini? Hivi haukunielewa nilivyokuwa nasema? Nimesema hapa uondoke, sikutaki, na nilikuwa namaanisha. Unavyoendelea kukaa hapa, majirani wakikuona unataka mimi wanichukuliaje? Eh? Wewe si unaona umekuwa. Nenda.
Kaka, niongee mara ngapi lakini? Naomba nisamee. Sawa nimekosea, sijakataa. Lakini mimi ndugu yako. Naomba nisamee kakaangu. Nakuahidi safari sitorudia tena. Alafu mimi nimefanya vile kwa ajili tu ya kujitetea. Kila nikijaribu kuongea na wewe, ulikataa kabisa kunielewa. Na unajua kabisa mimi kwenye maisha yangu sina msaada mwingine wowote zaidi yako. Unajua mimi ningefanyeje? Ndio maana nikaona bora hata nijitetee kwa njia ile. Ila naomba nisamee kakaangu. Nisamee. Unafikiria kama mimi hapa nitaondoka na sasa hivi usiku nitaenda wapi? Kama kuna jambo baya litanikuta je, itakuwaje? Nisamee kakaangu. Mimi ndugu yako. Naomba nisamee.
Nisikilize. Kama uliamua kujitetea kupitia njia ya kipumbavu, mimi siruhusu huo ujinga wako. Iko hivi. Nikisema uondoke maana yake namaanisha. Nenda huko kwa walimwengu wakakupokea wakufundishe maisha yakoje. Simuona mimi nakubana bana. Yaani Mariamu, wewe ni binadamu wa nchi gani? Binadamu wa aina gani ambaye usielewa? Unaweza vipi kumwambia mtu usiyemjua mambo mazito? Tena unashutumu mimi ndugu yako wa damu. Aya, mtu baki utamwambiaje? Hauoni kama umelaaniwa wewe? Nisikilize. Naingia ndani. Nikiwa ndani sitaki kusikia tena mikelele. Sijui oh, sitaki. Hapo uondoke. Shwari ni wewe.
Kaka, nisikilize kwanza. Kaka. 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 Kaka, naomba unisamee. Naomba unisamee kakaangu, sitorudia tena. Sawa, kama unahitaji kunisamee, basi naomba unipe siku ya leo tu. Na kuhakikishia kesho nitatafuta sehemu nyingine. Kaka.
Kaka.
Mke wangu, mimi binafsi nafurahi sana baada ya kukuona tena umerejea hapa nyumbani, lakini matatizo mengi ambayo yametokea ujue kwamba umeyasababisha wewe. Kama ungenisikiliza mwanzoni nilivyokuwa nakwambia, matatizo mengi yasingeweza kutokea, lakini kwa kuwa tayari yameshatokea, hatuna budi kuyakubali na kuacha yaende. Mimi namshukuru Mungu kwamba sasa hivi afadhali tumepata ahueni, tumekaa kama hivi eh? Ukiangalia hamna purukushani tena. Mimi naona huu ni muda mzuri kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe kukumbushia ndoa yetu, kukumbushia kile kitu ambacho kilifanya mimi na wewe tukaoana na kuitwa mke na mume. Nafikiri kwa muda huu ambao tumeupata, tukiutumia vizuri, basi tutaweza kufanya hata akili zetu kidogo ziweze kukaa vizuri, kwa sababu ni miezi mingi sana mimi na wewe hatujaonana. Au unasemaje mke wangu?
Mume wangu, yaani ukumbuki nimepitia matatizo, majanga kibao. Nimerudi tu nyumbani, hata kupumzika sijapumzika, bado niko naumwa. Alafu unasema kuwa unahitaji? Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Lakini wewe mwanamke, mbona kuwa mbishi sana? Yaani mke wangu, sasa hivi kila kitu tunachozungumza lazima tubishane. Siwezi kukwambia kitu kafanya bila mabishano. Sasa kuna maana gani ya mimi na wewe kuitwa mke na mume? Eh? Wewe unaumwa nini? Tatizo gani ambalo linasababisha nisipate haki yangu mimi? Mimi ni mume wako na wewe ni mke wangu. Nisipopata haki yangu kwako, nitaenda kupata wapi? Mke wangu, acha visingizio bana. Tutumie muda mfupi tulioupata kwa ajili ya kurefresh akili.
Mume wangu, nimeshakwambia mimi siwezi kufanya hicho kitu. Naomba unielewe, usitake kufosi. Bado sijapona. Mbona unapenda kulazimisha wewe? Jaribu kunielewa. Kwa kweli siwezi. Siwezi.
Hivyo mwanamke, una shida gani wewe? Mbona kila jambo nalokuambia mimi unaliona baya? Eh? Niongee vipi mimi?
Sele, huo ujinga wako unaotaka kufanya na mimi nikiwepo hauwezekani. Yaani umemwacha kule mama yangu kwenye shida, alafu nakuja nataka uenjoy na huyo mwanamke wako, si ndio hivyo? Sasa ili sio ombi wala hiari, nenda kamsaidie mama yangu sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini cha usiku.
We! Lakini nini? Naulizani kama mimi nimekufa, umejidanganya. Mimi sijafa. Na huyu mwanamke wako unayemuona hapa ni jitihada zangu mimi, ndio maana umemuona karudi hapa. Nadhani tumeelewana.
Sawa, naenda.
We mwanaume, hebu acha kunichanganya akili yangu. Kuna kitu kinaendelea. Huyo cha usiku ni nani? Na nataka kujua ukweli. Sasa nakwambiaje? Usiponiambia wewe ukweli, nitajua mimi mwenyewe, na nikijua utanitambua vizuri.
Hebu niache huko bana, usinipigie kelele. Ah.
Chausiku mwanangu, kweli umerudi kama nilivyotarajia.
Mama, naona hii vita huiwezi. Niachie mimi niwachezeshe watu Msondo Ngoma pamoja na Katitu. Maana wewe ninavyokuona ukiendelea kung'ang'ania hii vita utakufa mdomo wazi.
Chausiku mwanangu, mimi ni mama yako na kuna muda naongea kama mama. Kwa nini unanikosea adabu? Naomba unavyoongea na mimi uwe na adabu na uwe na mipaka. Mimi ni mama yako.
Mama, hata ili jina lenyewe ninalokuita sasa hivi naweza nikalivua. Kaa mbali na hii vita, niachie mimi. Wewe endelea kuangalia.
Kaka, nimekusubiria usiku kucha, lakini lengo langu si kukusumbua. Najua kweli nimekosea na nimejitahidi kuomba radhi kadri niwezavyo, lakini inaonyesha kuwa una moyo mgumu, hutaki kabisa kunisamehe. Ila sawa, mimi nitaenda huko kwa walimwengu wakanifunze kama jinsi ulivyosema, lakini kumbuka, kila chozi litalipwa na kila sauti inayodai haki itasikika. Na kingine, siku ikatokea naumwa na hiyo homa ikanipelekea umauti, usije ukasogelea sanduku langu wala kusogelea sehemu ya msiba wangu. Ila usisahau kuwa hizo nguvu ambazo unalingia umelisi kwa nani, na huyu mtu ni nani yetu. Sawa, mimi naondoka, nikuache na maisha yako. Acha niende huku kwa walimwengu ili wakanifunze kama jinsi ulivyosema. Baki na maisha yako.
Sele, unaondoka humu ndani bila hata kuniaga. Unamaanisha nini? Na nilikwambia naomba hela ya matumizi. Hujanipatia hela, cha kushangaza unatoka unaondoka. Ina maana leo humu ndani hatuli, tunashinda na njaa.
Hivi wewe mwanamke, mbona unapenda kuvutia sana kwako? Mimi nikikwambia shida zangu unachukulia kama za kitoto. Yaani huelewi chochote kile ambacho mimi nakwambia. Unaweza ukaniambia muda mfupi uliopita nilitoka kukwambia nini ndani na ule nijibu nini? Lakini kwenye vitu vyako unakuwa kimbelembele. Eh? Sasa nisikilize. Kama unataka nikusikilize, sharti na unisikilize mimi. Sio mimi nikusikilize tu wewe, alafu mimi nikikwambia jambo unaniona kama mpumbavu. Kama unataka tuishi vizuri mimi na wewe, inabidi wewe unisikilize mimi kama mmeo. Ukishindwa utakufa njaa.
Oh, nilikuwa mwanzo sijakuelewa, ila sasa hivi ndo nimekuelewa vizuri kabisa. Unataka kuniambia wakati nilipokuwa sipo ulishatafuta makazi mengine, ndo unaenda kwa hiyo Chausiku wako, si ndo manake? Na ndo malaya wako unampelekea hizo hela akatumia yeye, eh? Hivyo mwanaume ukoje? Mbona tabia za ajabu sana? Sasa nakwambiaje, leo hii atajulikana mshindi ni nani. Wewe nenda.
Kama ni mimi au wewe. Wewe si unajifanya unajua sana. Subiri urudi. Nenda.
Hivi mwanamke una akili kweli? Eh? Maneno gani ambayo unayazungumza mbele ya mume wako? Mimi na wewe tushindane kwa lipi? Hivi una uwezo kushindana na mimi? Wewe, naomba ujiheshimu. Heshimu mdomo wako. Haya maneno yako unayoyaongea ya ovyo ovyo naomba yaishe. Kama umeshindwa kujiheshimu, basi hakuna atakayekuheshimu. Sawa. Mimi natoka hapa naenda kwa malaya wangu Chausiku. Na wewe baki huko na nyumba lako.
Ndiyo, nenda.
Chausiku mwanangu, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Kutwa nzima huonekani hapa nyumbani, ulikuwa wapi? Yaani umerudi leo leo. Hata hujapoa mwanangu. Eh? Mguu mosi mguu pili. Kaa kuku aliachiliwa mwanangu. Hivi unashindwa kukaa chini na kuniuliza mama, kipindi sipo, eh? Huku nyuma ilikuwaje na imekuwaje mpaka nimerudi? Lakini wewe hujali hilo wala nini. Kuzurura tu. Sasa nikwambie, kitakachokupata mimi sipo. Na kaa ukijua ukienda sasa hivi utaenda mazima, hakuna kukuokoa. Hilo nikwambie.
Mama, mimi sina muda kukaa chini kuzungumza. Na mimi nafanya vitendo. Tatizo lako wewe unaongea sana, haufanyi vitendo.
Chausiku, unavyoongea ujue unaongea na mama yako, sio bibi yako mimi. Muda mwingine uwe na mipaka ya kuongea na mimi. Umesikia? Hiyo jeuri yako itakuponza. Na awamu hii ukienda umeenda mazima ndugu yangu. Haurudi ngo. Wewe leta jeuri. Mimi mama yako, lakini unataka kuongea na mimi kama unaongea na bibi yako. Mpuuzi wewe.
Mama, hata ile jina lenyewe nalokuita mama, hata sasa hivi naweza nikalivua. Na usichokijua, mwanamke wa Sele amesharudi. Na aliyemtibia ni Kisauti. Hata hivyo, unishukuru mimi sana. Kuna muda nilienda nikamchimba mkwala Sele. Na hapa tunavyoongea, fanya juu chini ili Sele aendelee kutumika katika mambo yetu. Na tilipu hii ukianguka mama, na kuhakikishia hamna mtu kukusaidia.
Kisauti, unataka kuniua? Wewe unajua nimekuja kwa lengo gani?
Samahani. Mimi nilijua ni adui, ndio maana nikajihami. Ehe. Unasemaje?
Mimi nilitaka ni
Nimeshafahamu. Unataka kuzungumzia kuhusu mke wa Sele kurudi nyumbani?
Kisauti, umejuaje?
Mwadawa, mimi ni namba tasa. Kwa hiyo kila kinachoendelea nakifahamu. Na lengo la ujio wako ulikuwa sio mzuri. Kama ungekuwa mzuri, wala ningesipokuzuru.